Ikiwa umewahi kusikia kuhusu Yesu, huenda ukawa unajua kuhusu mojawapo ya mafundisho yake maarufu yanayoitwa kanuni ya msingi: wafanyie wengine kile ambacho ungetaka wakufanyie. Na hili kwa kweli ni tamko linaloeleweka kwa urahisi zaidi kuhusu jambo lingine alilosema Yesu, kuwa maana ya maisha ni kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako kama unavyojipenda. Sasa, hilo ni jambo zuri sana, lakini anamaanisha nini hasa anapotumia neno upendo? Ni neno lisilo dhahiri kwa Kiswahili kwa sababu unaweza kumpenda mama yako na unaweza kupenda chapati. Na ikiwa neno upendo linamaanisha kitu kimoja katika mifano hiyo miwili, mama yako atajisikia vibaya sana. Kwa hivyo Yesu alimaanisha nini kwa lugha yake? Naam, kwanza kabisa, hiki kirai mpende jirani yako ni nukuu kutoka katika maandiko ya Kiebrania ambamo neno upendo ni ahava. Hata hivyo, lugha ambayo Yesu alizungumza na kutumia kufundishia kila siku ilikuwa lugha binamu ya Kiebrania, yani Kiaramaiki, ambamo neno la upendo ni rahma. Lakini wafuasi wa Yesu walivyoeneza mafundisho yake kote duniani waliyatafsiri kwenda kwenye lugha ya Kigiriki kwa kutumia neno agape. Lakini hili ndilo jambo la kuvutia. Wafuasi wa kwanza kabisa wa Yesu walioandika vitabu vya Agano Jipya kwa Kigiriki hawakujifunza maana ya agape kwa kuliangalia katika kamusi za kale. Badala yake, waliangalia mafundisho ya Yesu na simulizi ya maisha yake ili kufafanua upya dhana yao ya upendo. Na kuna wakati Yesu aliulizwa kuhusu sheria muhimu zaidi katika maandiko ya Kiyahudi. Na mara ya kwanza kabisa alinukuu sala ya kale kutoka katika Torati inayoitwa Shema: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hivyo upendo kwa Mungu ndilo jambo la msingi na muhimu zaidi. Lakini Yesu kwa haraka akaitaja amri nyingine kutoka katika Torati kama amri yenye umuhimu zaidi pia, kumpenda jirani yako kama unavyojipenda. Kwa hivyo, jambo muhimu zaidi ni lipi? Kumpenda Mungu au kumpenda jirani yako? Jibu la Yesu ni ndiyo. Kuuliza swali hilo kunamaanisha huelewi anachokisema. Kwa Yesu ni pande mbili za sarafu moja. Upendo wako kwa Mungu utadhihirishwa na upendo wako kwa watu, na kinyume chake ni ukweli pia, hauwezi kuvitenganisha. Kwa hivyo hili linafanya iwe dhahiri kuwa kwa Yesu upendo wa agape kimsingi si hisia alizokuwa nazo mtu juu ya mtu mwingine, kama kirai chetu nilidondoka kwenye mapenzi. Kwa Yesu upendo ni kitendo, ni uamuzi unaoufanya ili kutafuta ustawi wa watu wengine nje ya kwako mwenyewe. Yesu aliendelea kufundisha kwamba upendo wa kweli kwa Mungu na wengine unamaanisha kutafuta ustawi wa watu bila kutarajia malipo yoyote, hasa kutoka kwa watu walio katika hali ngumu ambao hawawezi kukulipa hata kama wangetaka. Yesu kimsingi anasema aina hii ya upendo uliojawa na ukarimu unaakisi kilicho muhimu zaidi kwa Mungu, na aliliendeleza hili zaidi. Yesu alisema kuwa kiwango cha juu cha upendo halisi ni jinsi unavyomtendea mema mtu aliyekuletea makwazo makubwa. Au kwa maneno yake, utampenda adui yako na kumtendea mema bila kutarajia malipo yoyote. Kwa Yesu, aina hii ya upendo wa kumpenda adui inaiga tabia ya Mungu mwenyewe. Sasa tusingekuwa tunamzungumzia Yesu mpaka leo hii kama aliishia tu kwa kusema vitu kama mpende adui yako pekee. Hivyo ndivyo jinsi alivyoishi. Yesu daima alikuwa anawasaidia na kuwahudumia watu waliokuwa karibu naye kwa njia za kawaida sana na dhahiri. Na mara kwa mara alielekea kwa watu maskini na waliokuwa na matatizo, wasiokuwa na uwezo wa kumlipa fadhila. Alionyesha upendo kwa watu waliosahauliwa, watu ambao mara nyingi hawakutambuliwa. Na hatimaye Yesu alipoingia Yerusalemu, alijisababishia kuwa adui wa viongozi wa watu wake kwa kuwashutumu kwa unafiki na ufisadi. Lakini badala ya kuwashambulia maadui wake ili kuwapindua, aliwaruhusu wamuue. Yesu alikufa kwa ajili ya ubinafsi na ufisadi wa maadui wake kwa sababu aliwapenda. Baada ya asubuhi ya Pasaka, Yesu na kisha wafuasi wake walidai kuwa ni nguvu ya upendo wa Mungu kwa ulimwengu iliyodhihirishwa katika maisha, kifo na ufufuo wa Yesu. Kama Mtume Paulo alivyosema, Mungu alidhihirisha upendo wake mwenyewe kwa ajili yetu katika hili: tulipokuwa tungali wenye dhambi, Masihi alikufa kwa ajili yetu. Au katika maneno ya Mtume Yohana, agape ya Mungu mwenyewe ilidhihirishwa alipomtuma mwana wake wa pekee ulimwenguni ili kupitia kwake tupate uzima. Kwa Yohana basi, hili linapelekea kwenye hitimisho. Wapendwa, ikiwa hivyo ndivyo Mungu ametupenda, basi tunapaswa kuonyesha upendo baina yetu. Kwa hivyo imani ya Kikristo inahusisha kuamini kwamba katikati mwa ulimwengu yupo aliyejawa na upendo unaobubujika juu ya ulimwengu wake, inayomaanisha kwamba kusudi la kuwepo kwa mwanadamu ni kupokea upendo huu uliotujia kupitia Yesu na kisha kuutoa kwa wengine, hivyo kuumba mfumo unaojiendeleza wa upendo uliojikita kwa wengine, yani upendo wa kujitoa. Na hiyo ndiyo maana ya Agano Jipya ya upendo wa Agape.